Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rita kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameweza bwana kuposti hapa hizi ni picha mbili katika muonekano fulani hivi mzuri, huku akiwa anasikiliza huu wimbo. Do. Haya, siupati hapa. Lakini nasikiliza ngoma inaitwa Prita, kwamba mzuri. Alafu hapa bwana Rita amekuja na kuposti hizi picha na kusema kiss to my man, kwamba bwana hapo ni anamchumu mwanamume wake. Utamwambia nini Rita? Na Mwijaku anasema walikuwa wote jana usiku Rita na Diamond. So hapa Rita ameposti picha na kusema kiss to my man, kwamba busu au kisi kwenda kwa mwanaume wangu. Huyu akaja akasema huyu ndo king'ang'a sasa. Huyu akaja akasema wakati unaambiwa jana walikuwa wote. Huyu akaja akasema nasikia jana ulikuwa na Mwambino Rita. Manake wanamwambia Rita kwamba jana bwana ulikuwa na Mwambino Rita. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema nasikia jana ulikuwa, amerudia comment kwa sababu kwamba ila haka kadada bwana kanapenda kiki zisizokuwa na za lazima. Mambo ya kizamani kabisa haya. Lo, yakasema kwamba sasa mtu jamani asijiposti. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema in short Diamond Platnumz haachagi mwanamke ila anayempenda anajua mwenye, kwamba ila anayempenda anamjua mwenyewe. Yaani takutumia mpaka akili ikukae sawa. Kama hujajiongeza ukasema inatosha, anasema kwamba kama hujajiongeza ukasema inatosha utu wangu ni bora zaidi, kwamba kama hujajiongeza ukasema utu wangu ni bora zaidi, utakuwa forever mchepuko mpaka akili kukae sawa. Aulizwe Hamisa Mobetto. Sidhani Diamond Platnumz alifuatwa na Hamisa muda huu atakataa. Hapa alikuwa maisha kwamba labda usidhani Diamond Platnumz akifuatwa na Hamisa muda huu atakataa. Ila ilifika muda Hamisa akaona inatosha sasa. Kwamba huyu sasa Rita mpaka akili mkae sawa na ajue tu kwamba anapotezewa muda. Anasema kwamba ipo siku atatulilia. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba sasa ndo utajua kama kaoa au kakutambulisha kila sehemu kuwa kwamba by the way huyu komenti zake kidogo ni tata. Naandika maelezo marefu lakini kidogo humo ndani ni kuchanganya mafaili kweli kweli.